Kwingineko, walimu na wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya ufundi na biashara cha Turkana wanaomboleza kifo cha Jacqueline Engalan, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo hicho aliyouawa kupitia shambulio la ujambazi huko Turkana Kusini. Majambazi waliokuwa na silaha walisimamisha matatu umbali wa kilomita 3 kutoka Kakong ikielekea Kitale, na dereva alipokataa kusimama basi walifyatua risasi na kumuua mmoja papo hapo, huku wakimjeruhi mvulana wa umri wa miaka 14 na dereva aliyepigwa risasi shingoni. Jacqueline alikumbana na kifo chake alipokuwa akielekea Eldoret. Wakazi sasa wanatoa wito kwa maafisa wa usalama waliotumwa Turkana Kusini, haswa katika maeneo ya Kakong, kutekeleza operesheni ya kuwasaka majambazi hao makachinja.
We are mourning her because we were with her before she started traveling to Eldoret. It's a sad news to us as institution.
Hiyo familia imempoteza mtoto ambaye angekuja kusaidia hiyo familia. Please, the government, we need action immediately.
Ni vibaya sana kupoteza mwanafunzi yule ambaye alikuwa anajitahidi katika masomo yake.